Haya, una umri gani ndugu yangu?
Na umri wa miaka 25 na tano.
Miaka 20? Miaka 25. Umeoa ndugu yangu?
Nimeoa mke mmoja tu.
Wake wangapi? Watoto?
Bado sijajaliwa kupata.
Bado hujajaliwa. Hapa tulipo panaitwaje hapa?
Hapa tunaitwa Tandale, kijiji cha Igima.
Tandale, kijiji cha Igima. Igima. Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Hapa najishughulisha na kazi za ulishaji katika kampuni ya ukoboaji
Ndio, ukoboaji wa nini?
wa mpunga, mchele.
Ukoboaji mchele, mpunga, si ndio? Ushawahi kusikia dawa inaitwa 4A9?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia? Hata kwenye redio matangazo mbalimbali kusikia kwa mtu akizungumza.
Kweli sijawahi kusikia.
Hata kwenye redio.
Sijawahi kusikia.
Kwa rafiki yako, jirani yako.
Kwa rafiki yangu, jirani yangu.
Watu wakizungumzia tu mitaani 4A9 4A9.
49, kifupi kwa sijawahi kusikia.
Ushawahi kutumia dawa asili?
Nishawahi kutumia.
Dawa gani ulitumia na nini ulikuwa unasumbuliwa? Nini kilikuwa kinakusibu?
Kifupi dawa hiyo siwezi nikajua ilikuwa dawa gani, lakini baada ya kumwelezea bibi fulani hivi ndo alinipatia pamoja kwamba kuniambia inaitwaje, ila na tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Tumbo. Baada ya kutumia ulijisikia vipi?
Baada ya kutumia kweli tumbo ilitulia, nikajisikia vizuri.
Je, kuna umuhimu wa kutumia dawa zetu za nyumbani kuliko za kimagharibi?
Umuhimu upo, umuhimu upo, lakini pia hata hizi za magharibi umuhimu upo, kwa sababu kila dawa ina nafasi yake katika mwili.
Tuanze na dawa za nyumbani, nafasi yake ni ipi?
Dawa za nyumbani nafasi yake ipo pale unapokuwa umeitumia na ikatibu.
Na dawa za kimagharibi?
Za kimagharibi pia napo nafasi ipo kama hivyo nilivyosema, pale unapokuwa umetumia baadaye ukaja ukapona.
Pengine kuna faida gani kutumia dawa za nyumbani, dawa za mizizi, dawa za miti? Kuna umuhimu gani kutumia dawa hizi?
Umuhimu upo kama nilivyosema awali, unapokuwa umepata tatizo kama umeugua hivi na ukiitumia, unaona ukipona tayari pale ile dawa ina muhimu katika maisha yako.
Sawa. Kuna watu wanabeza sana hizi dawa za nyumbani, dawa za asili yetu. Wanazibeza sana. Watu hao unawaambia nini?
Watu hao naweza nikasema kwamba inategemea wao kama wao wanaziamini vipi.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu mimi kama mimi naweza nikazisifia kulingana na jinsi ambavyo zinanisaidia. Kwa hiyo mimi na imani nazo. Kwa kwamba kama uwezekano upo tutumie tu, ni dawa nzuri na zina muhimu pia.
Nini maoni yako kwa T.R.Msigwa ambaye ndiyo mwanzilishi wa hizi dawa, wa hii dawa ya 4A9? Nini maoni yako kwake?
Maoni ni kwamba mi niombe tu aendelee tu kuboresha na kuhamasisha sehemu mbalimbali ili kusudi watu wawe na mwamko, wajue kwamba hii dawa ina muhimu katika maisha ya kibinadamu.
Kwa mfano sasa unakutana naye uso kwa uso, utamwambia nini? Mwambie.
Nitamwambia mambo mengi sana.
Tupe kidogo.
Kwa sababu mimi mwenyewe ninavyoishi tu na matatizo mbalimbali yananizunguka ya kimagonjwa. Wapo kama nitamwambia, wapo kama nikiona naye naweza nikamwelekeza, nikamwambia.
Kwa mfano unaweza kumwambia mawili matatu hapa.
Kwa mfano naweza nikamwambia bwana nisaidie dawa ya tumbo. Naona kama labda matatizo mengine mengine naweza nikamwambia.
Kwani unasumbuliwa na tumbo?
Kuna wakati nasumbuliwa.
Kuna wakati unasumbuliwa na tumbo. Sasa una imani na dawa za nyumbani zitakuponya?
Dawa za nyumbani.
Dawa zetu za miti ya Tanzania.
Kweli kifupi za nyumbani sina imani kivile, kwa sababu niliwahi kuzitumia lakini nikawa nasumbuliwa vile vile. Lakini nilivyopewa dawa hii ya kienyeji, kweli ninanilio
Kwa hiyo dawa za mizizi, dawa za miti yetu ya Tanzania, asili yetu, zina umuhimu mkubwa kwa maisha yetu ya kila siku.
sana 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 sana.
Pengine unaweza ukaona umuhimu uko kiasi gani hasa ukilinganisha na dawa zile za kimagharibi zaidi. Pengine unaweza kuona kuna umuhimu gani sana ambao ukisema hapa nikitumia dawa hii inaweza ikanisogeza kwa namna fulani, ama inaweza ikaniwezesha kwa namna fulani.
Umuhimu. Kiukweli umuhimu upo kama nilivyokuambia. Umuhimu upo. Yaani umuhimu upo pale unapokuwa Umetumia pale kwamba yani pale unapokuwa unaumwa afu ukatumia na ukapona. Kwa hiyo unapokuwa umepona, kwa maana ile dawa unayoitumia tayari ni ya muhimu.
Nini ushauri wako sasa kwa kumalizia, nini ushauri wako sasa kwa watu ambao hawatumii hizi dawa tu?
Ushauri ni kwamba
Kwa watu ambao hawatumii hizi dawa au kwa ujumla wake, kwenye ushauri wako ni upi?
kifupi kwamba ni ushauri ni kwamba hii dawa ambayo ilikuwepo tangu wazee wetu wa zamani wakiwa bado wako hai.
Ndio.
Kwa ni dawa ambayo ni asili. No. Kwa ambao hawana imani tu ni wawe na imani na dawa hii, ni dawa nzuri na haina madhara.
Asante.